Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Ndiyo, tutazame mpira kidogo. Si kwamba napenda muiangalie Yanga, si kwamba napenda muiangalie Simba au Azam au timu nyingine. Nalazimishwa na robot. Robot anafungia video zangu. Sasa ndugu mwana mizozo, wewe usilazimike kuangalia mpira, wewe sikiliza kila kinachoongelewa. Habari nyingine ni kavu, hazina video, na habari nyingine zina video, lakini video nyingine ni hatari sana kuambatanishwa na habari husika kwa sababu ya usalama wa akaunti yangu. Ndio ili kwenda sambamba, basi natafuta namna ya kuwakilisha habari zangu, namna ya kuleta habari zangu. Leo hii tunaenda mpaka Urusi. Urusi tunaambiwa kwamba yes, Urusi iko tayari. Tunaambiwa kwamba Urusi iko tayari kushambulia viwanja vya ndege vya NATO. Kwa nini wanasema kwamba Urusi iko tayari kushambulia viwanja vya ndege vya NATO? Twende nyuma kidogo. Ni mkuu wa jeshi la anga la Ukraine, Sergei Gorubtsov. Sergei Gorubtsov hapo awali alisema kuwa baadhi ya ndege za F-16 za Kimarekani zilizotolewa kwa Ukraine zitakuwa zinakaa nje ya nchi na zitatokea nje ya nchi kwenda kufanya mashambulizi nchini Urusi. Ndege za kivita za F-16 na viwanja vyovyote vya ndege vilivyomo vitakuwa shabaha halali kwa jeshi la Urusi ikiwa watashiriki katika misheni ya kupambana na vikosi vya Moscow. Si maneno yangu, ni maneno ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya bunge la Urusi. Mwamba huyo anaitwa Andrey Kartapolov. Amewaonya NATO, akaionya Ukraine. Anasema nchi yeyote ya NATO itakayoruhusu ndege za F-16 kunyanyuka kutoka katika ardhi yake ikaenda ikafanya mashambulizi dhidi ya Urusi, basi ule uwanja ule unaohifadhi ndege hiyo utakuwa ni chakula halali kwa makombora ya Urusi. Kauli hii ni ukumbusho. Nasema ni ukumbusho kwa sababu ni kauli ambayo imeshatajwa na viongozi wote wakubwa nchini Urusi. Ilitajwa na mtu anaitwa Dmitry Medvedev, ikatajwa na mtu anaitwa Vladimir Putin, na sasa inatajwa na mtu anayeitwa Sergei Gorubtsov, akiidhinisha kwamba hizo ndege zitapelekwa nje ya nchi. Na wakati anataja hivyo, basi Andrey Kartapolov huyu ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya bunge la Urusi, anasema yes, mkifanya hivyo mtakuwa mmeturahisishia kazi. Maoni hayo yanakuja wakati Kiev ikijiandaa kupokea upokeaji wa kwanza wa ndege za kivita zilizotengenezwa na Marekani kutoka kwa wafadhili wake wa Magharibi, baada ya marubani wa Ukraini kupewa mafunzo ya kuziendesha. Eti marubani wa Ukraini wameshafunzwa na sasa wako tayari kuendesha ndege hizo kupambana na Urusi. Katika taarifa kwa RIA Novosti, RIA Novosti ni shirika la habari nchini Urusi. Taarifa hiyo ilichapishwa siku ya Jumatatu. Kartapolov huyu alifafanua kwamba ikiwa F-16 hazitumiwi kwa madhumuni yao yaliyokusudiwa au zimehifadhiwa tu kwenye vituo vya ndege vya kigeni kwa nia ya kuzihamishia Ukraine, hapo zitakuwa na vifaa, kutunzwa na kuruka kutoka viwanja vya ndege vya Ukraine, basi Urusi isingekuwa na madai dhidi ya washirika wake wa zamani na isingewarenga. Walakini, ikiwa ndege hizo zitapaa Kutoka kambi za kigeni na kufanya machafuko, mashambulizi dhidi ya vikosi vya Urusi, ndege za kivita na viwanja vya ndege vilivyowekwa, basi viwanja vyote vya ndege vitakavyokuwa vinahifadhi ndege hizo yatakuwa ni malengo halali ya Moscow, ni kulingana na Kartapolov. Kuhusu uwezo wetu wa kuwapiga chini, tunaweza kumpiga mtu yeyote mahali popote pale alipo, alisisitiza mwamba huyo Kartapolov. Hivi mnaelewa Kartapolov anachosema wana mizozo? Kartapolov anasema kwamba yeye uwezo wa Urusi unafahamika. Uwezo wa Urusi wa vita ya chini ya ardhi unafahamika, na uwezo wa Urusi wa kupigana kutokea mbali unafahamika. Wana uwezo wa kumpiga mtu yeyote yule mahali popote pale. Hakwepeshi maneno. Kauli ya Kartapolov inakuja baada ya mkuu wa safari za anga wa kamandi ya jeshi la anga la Ukraine, Sergei Gorubtsov, kusema katika mahojiano na Radio Liberty, ilikuwa ni siku ya Jumapili. Alisema kwamba baadhi ya ndege za kivita za F-16 zilizotolewa kwa Kiev na nchi za Magharibi zitawekwa katika vituo vya anga vya kigeni. Alieleza kuwa ni sehemu tu ya ndege hizo zitawekwa moja kwa moja kwenye eneo la Ukraine sambamba na idadi ya marubani waliofunzwa kuendesha ndege hizo. Ndege zingine zingehifadhiwa kwenye makambi salama ya anga nje ya nchi ili zisilengwe na jeshi la Urusi. Gorubtsov alisema kuwa hadi sasa nchi nne zimekubali kuhamishia F-16 kwenda Ukraine ambazo ni Ubelgiji, Denmark, Norway na Uholanzi. Ingawa hakufafanua ni ndege ngapi zitatolewa, alidai ni ndege kati ya 30 hadi 40 na kuna uwezekano wa kuja zaidi katika siku zijazo. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Urusi, huyu mwamba anaitwa Sergei Lavrov, Mwamba huyu anafahamika sana. Pia ameonya kwamba Moscow itaona kuwa uwasilishwaji wa ndege za F-16 kwenda Ukraine kama tishio la nyuklia, ikizingatiwa kwamba ndege hizo zimetumika kwa muda mrefu kama sehemu ya misheni ya pamoja ya nyuklia ya umoja huo unaoongozwa na Marekani. Wakati huo huo, waziri huyo alisisitiza kuwa ndege hizo zilizoundwa na Marekani hazitabadilisha hali ya mambo katika uwanja wa vita na zitaangushwa na kuangamizwa kama silaha nyingine zozote zile za kigeni zitakazotolewa kwa Ukraini, zilizotolewa kwa Ukraini na zinazotolewa kwa Ukraini zinavyoangamizwa on the spot. Ni kauli tata, ni kauli ya mwamba. Wao hawajali ndege imetoka Marekani, hawajali ndege imetoka Ufaransa, hawajali ndege ya F-16 imetoka Ujerumani au Uholanzi. Wao wataifata, wataifuatilia, waone imetokea Marekani kwenye uwanja upi. Wakishapata uwanja huo, ni kombora moja tu, uwanja wote rest in peace. Kutinov.